Karibu.
Asante.
Karibu nikuhudumie.
Asante.
Ndio, nakusikiliza.
Okay. Nasikia mdomo ni mchachu, kichwa kinaniuma
Okay. Ndio.
na tumbo.
Na tumbo. Okay. Unajisikiaje kwenye tumbo?
Linauma tu.
Okay, asante. Mwisho wa kuona siku zako lini?
Pita.
Mwezi uliopita. Pole sana.
Asante.
Basi utalala kitandani kidogo tukufanyie check up.
Okay, sawa.
Ninaweza nikakufunua kidogo kwa ajili ya kufanyia check up?
Hapana.
Okay, lakini hii ni kwa ajili ya afya yako, itakusaidia sana.
Hapana.
Hamna shida, basi ngoja nikuandikie cheti kwa ajili ya kwenda maabara.
Okay, sawa.
Okay, asante.
Karibu.
Kweli Kanole.
Una miaka mingapi?
21.
Unatokea wapi?
Natokea Mwera.
Una shida gani?
Naumwa ndio maana nimekuja hapa. Sikii vizuri, naumwa. Kichwa kinanisumbua na mgongo wote unauma toka jana. Siko vizuri, sijisikii vizuri toka jana. Kichwa kinaniuma, mgongo pia unanisumbua sana.
Labda kazi zako unafanya juani.
Hapana.
Ushawahi labda kupima damu au kutoa damu?
Sijawahi.
Hujawahi kupima damu?
Sijawahi.
Samahani. Wewe ndio uliyenitukana siku ile pale sokoni?
Samahani, naomba samahani. Sikuweza kukusudia. Naomba unisaidie.
Vijana siku hizi mnadharau, eh? Unataka usamehewe? Siwezi kukusikiliza. Samahani, toka nje.
Tafadhali dokta.
Toka nje, usiniharibie mudi wa kazi. Toka nje.
Tafadhali dokta, naomba unisaidie. Siko vizuri.
Toka. Shenzi. Vijana siku hizi jeuri jeuri jeuri. Wakishakaa kwenye vipikipiki vyao basi hawaheshimu mkubwa wala mdogo. Kwenda huko kahudumiwa na madaktari wengine, sio mimi.
Kila mtu ana haki ya kupata huduma za kiafya bila bughudha yoyote. Kwa ukiukwaji wa sheria ikiwemo manyanyaso kwa mgonjwa, tafadhali wasiliana nasi kwa msaada zaidi.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.